Baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara limeazimia kuwa na utaratibu wa madiwani kuuliza maswali ya papo kwa papo kwa mwenyekiti na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hiyo ili kupata majibu kwa lengo la uelewa wa juu zaidi ya maendeleo ya wilaya hiyo. Makamu mwenyekiti wa halmashauri hiyo Albert Msole akizungumza kwenye kikao cha baraza la madiwani amesema ni haki ya madiwani hao kuuliza maswali ya papo kwa papo kwa jambo ambalo litakuwa na manufaa kwa halmashauri hiyo.
Kwa sasa utaratibu kutokana na kanuni namba 23 ya halmashauri inaelekeza kuwa kutakuwa na maswali ya papo kwa papo kwa mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri. Kwa sasa kuanzia baraza lijalo, kwa mujibu wa kanuni, mwenye maswali yake atawasilisha masaa 24 kabla ya kuingia kwenye kikao au kwenye baraza kwa mkurugenzi mtendaji, then ili maswali hayo yaweze kuulizwa na utaratibu wote huo wa kanuni, aweze kuulizwa mwenyekiti na kujibu maswali. Lakini pia tuna taarifa za kata kwa mujibu wa kanuni za halmashauri ya wilaya Simanjiro ambazo ni lazima kuwe na baraza maalum ambalo waheshimiwa madiwani watakuja na kutoa taarifa za miradi ya maendeleo katika kata zao. Hii inatokana sasa na utaratibu kwa mujibu wa kanuni kuwa diwani ataeleza utekelezaji wa ilani ndani ya kata yake, lakini pia madiwani watapata fursa ya kumuuliza maswali lolote lile kutokana na utendaji wake na utaratibu wa uendeshaji na uendelezaji wa miradi ndani ya kata yake.
Naye diwani wa kata ya Terati Jackson Ole amesema madiwani wana haki ya kupatiwa fursa ya kuuliza maswali ya papo kwa papo na pia kusoma taarifa za kata zao.
Taratibu za halmashauri kwamba kila baada ya vikao vya halmashauri kunakuwa na maswali ya papo kwa hapo kwa mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri. Na pili, kunakuwa na taarifa za kata za kila kata ambazo zitawasilishwa na mheshimiwa diwani wa kata husika. Sasa taratibu hizo huwa kidogo kwamba katika halmashauri yetu imekuwa kama hazifuatwi. Sasa tumeona kwamba ni kipindi mwafaka kujaribu kuweka utaratibu wa kufanya hivyo, na pamoja na kwamba kanuni zetu zimekuwa sio imekuwa chakavu kidogo, lakini ndio kanuni tulizonazo mpaka sasa. Kwa hiyo tumejaribu tu kukumbushia wahusika kwamba lazima tufuate taratibu na kanuni za baraza la madiwani na halmashauri.
Kwa upande wake, mwanasheria wa halmashauri hiyo Christine Kaijage amesema wapo kwenye mchakato wa kuboresha kanuni za halmashauri hiyo.
Kanuni zile za mwaka 2003 zimepitwa na wakati. Kwa hiyo hivi sasa tunaboresha kanuni zetu ili kusudi ziweze kwenda na wakati kwa mujibu wa kuendesha vikao vyetu kwa taratibu za kikanuni ambazo ni za kisasa zaidi. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye mchakato, tunazipeleka mkoani na baadaye tutazipeleka kwa Mheshimiwa Waziri ili kusudi ziweze kusainiwa na tuweze kuziboresha zaidi, tuweze kwenda na wakati tulionao sasa hivi.